Toba. Mungu ni mtakatifu na anaamuru mwanadamu ili akutane naye, ni lazima awe katika hali ya utakatifu. Waibrania 12 mstari wake ni wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Bwana, hakuna mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mpendwa, Mungu ni mtakatifu na anakuamuru, hautamuona kama hautatubu dhambi na kumwamini Yesu, uoshwe, utakaswe, ufanyike mtakatifu. Mathayo 4:17, Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Njia ya utakatifu kuelekea kwa wokovu ni kupitia toba na imani kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu alipoichukua dhambi, Yohana 1:29, siku iliyofuata Yohana mwana Yesu akimjia, Yohana akasema, tazama, tazama mwana kondoo Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Mungu alimtoa Yesu aichukua dhambi yako na yangu, aende msalabani, aioshe na damu yake mwenyewe, alafu mimi na wewe tutubu kwa uwezo wa neno la Mungu, tutubu kugeuka kwa njia mbaya na kugeuza mawazo yetu na moyo wetu na kuamini ile kazi Yesu alitufanyia. Yesu alimwaga damu akaiosha dhambi yako na yangu kwa damu yake mwenyewe. Ufunuo 1:5. Ukiendelea kusoma, Mungu anasema yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake mwenyewe. Mungu anakuita urespond, uchukue hatua ya toba na imani kwa Yesu Kristo. Toba na imani kwa Yesu Kristo.